Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 2024. Ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KENGOLD kutokea katika mkoa wa Mbeya, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 jioni kama tulivyokuambia hapo awali katika uwanja wa KMC Complex. Sasa kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba Sports Club na KENGOLD, hii ni mara yao ya kwanza wanakwenda kukutana. Kwa hiyo Simba Sports Club watakwenda kukutana na timu ambayo hawajawahi kucheza nayo. Nikumbukwe kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 9, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 22 na wao kuruhusu mabao matatu wakiwa na alama 28 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na KENGOLD ambao wanaburuza mkia, yani KENGOLD wamecheza michezo 14 wakiwa wameshinda mchezo mmoja pekee, wakitoa sare michezo mitatu na wamefungwa michezo 10. KENGOLD wao wamefunga magoli 10 huku wao wakiruhusu mabao 25 wakiwa na alama 6 katika nafasi ya 16, yani wanaburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya KENGOLD? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo katika uwanja wa KMC Complex. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka dhidi ya KENGOLD. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Pinpin. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, Show me the way. Fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Shabalala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, huku center back namba 5 akienda kuanza Abdurazaki Hamza. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Augustine Okejepha, huku eneo la winga nambari 7 akienda kuanza Kibu Dennis Prosper, Kibu Mkandaji. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Debora Fernandes Mavambo, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Leonel Christian Ateba. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 wa klabu ya soka ya Simba ambaye anatarajia kuanza katika mchezo huo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ladack Chasambi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KENGOLD. Nini maoni, nini mtazamo wa kikosi hiki ambacho Simba wanakwenda kuanza nacho? Je, kwa upande wako wewe unaiona Simba Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.